Nje na tamaa, ni sababu gani zinazopelekea wanaume wanatoka nje ya ndoa zao?
Ndiyo, nje na tamaa.
Na ndoa na nje na tamaa.
Sawa, kuna sababu ambazo zinaweza zikamfanya mwanaume akatoka nje ya ndoa ukiachana na tamaa.
Sawa.
Sababu ya kwanza ni kukosa utii katika ndoa yake. Sababu ya pili ni kukosa heshima katika ndoa yake. Lakini sababu ya tatu ni kukosa madaraka,
Kukosa ile nafasi yake.
ile nafasi yake kama mwanaume kwenye ndoa. Hizi ni sababu ambazo zinaweza zikamtoa mwanaume mapema sana kwenye ndoa yake.
Sawa.
Mwanaume asipopata utii, asipopata heshima na asipopata nafasi yake au madaraka yake kwenye ndoa, huwa anaenda kuyatafuta hayo madaraka sehemu nyingine, kwa sababu akishakosa hivyo vitu moyoni mwake anajihisi inferior.
Ndio.
Kuna namna anajihisi yeye hafai kwenye ile ndoa, yaani kuna vitu amepungukiwa kwa sababu ile value yake kwenye ndoa haipo.
Amepungukiwa. Haipo.
Sawa. Akienda sehemu ambako mtu anamtii na anamheshimu vizuri, hawezi kurudi kwa sababu amepata sehemu ambapo anaheshimika, amepata sehemu ambapo wanamtii, lakini pia nafasi yake anaipata.
Sawa sawa. Yeah.
Na hili ni kosa ambalo wanawake wengi sana huwa wanalifanya. Kuna namna wakiolewa huwa wanajisahau,
Tunajisahau sisi sasa.
wanajisahau. Kwa hiyo zile nafasi za mwanaume anahisi kila kitu sasa kwenye ndoa kiko iko kwamba ni sawa, umeona?
Kimeisha. Yes.
Lakini ni vitu ambavyo mwanaume anaviangalia sana akiwa kwenye ndoa, kwa sababu utii, hata Biblia inaagiza enyi wanawake watiini waume zenu, sio, unanielewa?
Waume zenu.
Kwa hiyo hivi vitu akivikosa, kuna sehemu akienda akavipata kwenye hiyo ndoa, lazima kuwe kuna changamoto, lazima tu atatoka nje kwenda kutafuta heshima yake aliyopoteza, kwenda kutafuta madaraka yake aliyopoteza.
Heshima aliyoipoteza.
Inawezekana kwenye kujitafuta kwake akatafuta hela akarudi nyumbani usiku na shilingi 2,000, mwanamke ukafoka sana,
Yaani usionyeshe kwamba kile alichorudi nacho ni cha thamani.
ni cha thamani. Amehangaika siku nzima, amepata shilingi 2,000, amerudi nayo nyumbani, lakini umeshindwa kuithamini.
No, sijashindwa kuthamini, lakini nimeangalia kwamba haitoshelezi.
Ni kweli haitoshelezi, sawa, basi hata mtie moyo, kwa sababu kutwa nzima amekaa na anaungua jua, ndo ameipata hiyo shilingi 2,000 amerudi nayo nyumbani, anakuja na kukabidhi, halafu unaishusha thamani hela ambayo ameishindia siku nzima ameitafuta.
Sawa. Kwa hela gani?
So umenielewa? Ile shilingi 2,000 inawezekana akaenda akampa mtoto wa shule, au akaenda akampa labda pengine mdada wa kazi, au akaenda akampa mtu mwingine, halafu akaithamini na akapiga magoti na akamshukuru mara mbili mara tatu, halafu akamwambia ubarikiwe na Mungu ayakumbuke haya kazi ya mikono yako.
Mwanafunzi wa chuo. Mungu yakumbuke maisha yako.
So umenielewa? Huyu mwanaume lazima atamthamini yule, kwa sababu anathamini kile kidogo alichonacho.
Anacho.
Ukishindwa kuthamini kile kidogo, na maana umepoteza thamani ya huyu mwanaume kwenye ndoa. Kwa hiyo wanaume wengi wanatoka kwenye ndoa kwa sababu ile thamani yao imepotea.
Maanake sasa sisi wanawake kuna namna tunaposema mwanaume amepoteza thamani yake au amepoteza heshima na amepoteza utii, maanake kuna namna mle ndani ni kama kuna wanaume wawili kwa wakati mmoja
Inawe kabisa. Yaani nafasi zenu sasa mmeziweka hivi level kwamba mwanamke anataka nafasi ya mwanaume ndio iwe nafasi yake.
pamoja, yani iko ndo ile kwamba wife, ungefanya hivi ingependeza. Mimi tena sio naongelea chumbani natoka, alafu we baba fulani,
Sio, umeelewa?
nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo jitahidini sana unapokuwa kwenye ndoa, mpe mwanaume thamani yake,
Thamani yake.
mpe utii, lakini pia umheshimu.
Ni mtii, ni mheshimu.
Mheshimu mbele ya watoto, mheshimu mbele ya ndugu zake, mheshimu mbele ya watu wanaofanya nao kazi, wanaomzunguka.
Wanaomzunguka, yes.
Mheshimu, mpe heshima yake. Inawezekana ni kweli mkawa mmepishana kauli moja mbili tatu ndani, lakini ukitoka kwa watu mpe heshima yake.
Yaani.